Jina yangu naitwa Abdul Hafidh Omari, ni amiri wa Halisi. Nimekuja hapa katika nahojiana na Ayuza TV katika kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, katika shule yetu ya Halisi tunafanya mambo mengi sana, yale ambayo tulikuwa hatuyafanya katika miezi mingine yote.
Uhusiano na ushirikiano kati ya walimu na wanafunzi, lakini pia baadhi ya wanafunzi kwa wanafunzi kufanya vizuri katika masomo yao ya kawaida.
Katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanafunzi wengi wa Kiislamu huwa wanajisomea, wengi sana wanakuja na misahafu yao hapa wanajisomea. Na pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wengi huwa wanabaki ile katika muda wa kuondoka nyumbani, wanabaki nako wanakaa wanajisomea.
Hatimaye akafunga mwalimu ambaye yeye ni mwalimu wa shule ya sekondari Halisi, lakini pia ni mwalimu wa falsafa ambaye amepata nafasi na kueleza mawili matatu kusisitiza kuhusiana namna gani wanafunzi wameutumia muda huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutulia na kujisomea vizuri katika masomo yote ya kidini na ya sekula.
Kwa yule ambaye alohifadhi alokuwa mbele zaidi anabaki wanawafundisha wenzie. Pia katika mambo ya kitaaluma hapa shule nako tunafanya vizuri sana katika masomo ya kitaaluma kama kwenye math, geography, physics, chemistry, Kiswahili nako tunafanya vizuri sana. Tunashirikiana na walimu wetu vizuri sana. Walimu wanashirikiana na sisi katika mambo mengi sana, katika mambo ya taaluma. Huo ndio maana katika shule yetu sisi katika kata ya Majohe tunaongoza sana kila mwaka, si ndio huwa tunaongoza katika kata yetu ya Majohe hii. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana kama ikitokea shule yote itaka kushindana na sisi kwenye masomo, basi tulikuwa tunaomba waje washindane na sisi katika masomo, hata kwenye dini na kwenye taaluma pia sisi tulikuwa tunaomba.
Pamoja na hivyo, kongole imwendee mkuu wa shule hii ya sekondari Halisi ambaye ni Mohamed Alhazi. Alisema haya mara baada ya kuweza kuona shule yake imekuwa imekuwa shule yake
Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
imekuwa kwa kiwango kizuri zaidi.
Kwa majina naitwa Neema Ibrahim Yusufu.
Mwaka wa pili wa kidato cha nne mwaka huu 2028, na hatimaye na akahitimisha kuhusiana na njia mbadala ambayo anatumia kwa ajili ya kuelimisha wanafunzi wake ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani una faida kwetu sisi Waislamu. Kwa hiyo inatubidi tufanye ibada na pia tufunge funga iliyo sahihi. Pia katika shule yetu tumejaliwa na walimu ambao wanajali Uislamu wetu kwa kuwa wanazingatia vipindi vya swala. Wakati ikifika muda wa swala wote huruhusiwa kuenda kuswali na pia huweza kupata faida kwa wanavyotuhusia.
Hadi kufikia hapa, mpenzi mtazamaji wa Sabikha TV, bila shaka umeweza kujionea na kusikiliza kwa makini zaidi namna ambavyo elimu mbadala anazotumia walimu na wanafunzi
Kwa hivyo Uislamu wetu katika shule yetu umetusaidia vitu vingi na pia tumeweza kufaulu masomo yetu kwa kuzingatia hofu ya Mwenyezi Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yusuf Mohamed, nasoma hapa katika shule ya sekondari Halisi, mwanafunzi wa kidato cha 4.
kuelimisha
Kwa mwezi huu wa Ramadhani wanafunzi tupo sambamba nao, hatujauona kama miezi tofauti, tunauchukulia ni mwezi ambao ni mtukufu ambao ameuteremsha Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam.
katika shule Halisi kupitia masomo ya dini na masomo ya kuandika na bora mazingira na
Pia katika mwezi huu wa Ramadhani tunafanya vizuri katika masomo yetu tukishirikiana na walimu kinidhamu, kitaaluma.
zaidi. Uhusiana wa
Katika mwezi huu wa Ramadhani tunapambana sana kujisomea, sababu ni mwezi ambao upo una space kubwa ya mwanafunzi kupata nafasi ya kujisomea, tofauti na kuwa unakula kula ovyo.
vizuri.
Katika mwezi huu wa Ramadhani tunafanya mengi makubwa tukishirikiana na walimu. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mwalimu Ramadhani Isa Baruti, ni mwalimu mlezi wa Halisi Secondary School, lakini pia ni mwalimu wa masomo ya civics. Tuko katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani, lakini katika huu mfungo wa mwezi wa Ramadhani tuko tunashirikiana vizuri katika kuhakikisha kwamba gurudumu la taifa linakwenda vyema, hasa katika nyanja ya somo la dini, lakini katika sambamba na somo la Islamiki, namna harakati tunazozifanya vizuri tukishirikiana na baadhi ya walimu wa nje. Lakini pia tunamshukuru Allah, tuna utengamano mzuri na walimu wasiokuwa Waislamu, hasa tukimkoti mwana falsafa mmoja ambaye anasema true unity of any recognized society was ever never brought by the loud of the tongue, is through true love triggered by the unity of the heart. Umoja wa kweli hauwezi ukaletwa na makelele ya ulimi, bali unaletwa na umoja wa nyoyo zetu na umoja wa upendo ambao unachochewa na nafsi zetu. Sasa sisi hapa walillahi alhamdu, hata Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Watu wa lugha ya Kiarabu ile hablu inaitwa ni majazul isti'ara, kwa maana ya tushikamane na dini ya Allah katika kuhakikisha kwamba dini ya Mungu inaenda katika misingi ambayo Allah anairidhia, ikiwemo kushirikiana vizuri na ndugu zetu ambao si Waislamu. Na bahati nzuri pia wao katika mfungo wa Kwaresma, kwa hiyo asilimia kubwa baadhi ya watu wako katika mfungo hasa katika hichi kipindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wito ambao anautoa katika mwezi huu wa Ramadhani, cha kwanza ni upendo, lakini kwa Waislamu tushikamane sana na kusoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni pamoja na kuishi na ndugu zetu kwa amani na kwa upendo. Hii itapelekea pia kuzidisha amani katika nchi yetu, kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anavyosisitiza amani, Upendo na ushirikiano katika nchi yetu hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.